Hujambo, karibu kwa darasa la leo kuhusu ufadhili wa hisa. Jina langu ni Benedict na mimi ni mkufunzi katika Somo Afrika. Malengo ya darasa letu ya leo ni kufafanua maana ya ufadhili wa hisa, kuelewa vyanzo vya ufadhili wa hisa na kuelewa faida na hasara za ufadhili wa hisa. Ufadhili wa hisa ni nini? Ufadhili wa hisa unahusisha utoaji wa asilimia fulani ya umiliki wa biashara kwa kuuzia wawekezaji wenye uwezo wa mtaji. Mmiliki wa biashara anaweza kupata mtaji wa kuanzisha au kuboresha biashara kwa kuuza asilimia fulani ambayo ni hisa ya biashara yake kwa wawekezaji. Jinsi ya kupata ufadhili wa hisa ni namna gani? Mojawapo ni mtaji wa usawa. Usawa ni mtaji uliowekezwa na wamiliki wa mwanzo wa biashara. Wamiliki wa mwanzo wa biashara huchangia kiasi fulani cha mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kiasi hiki kinachotoka kwa wamiliki wa mwanzo huitwa usawa, ambayo kwa lugha ya Kimombo ni equity. Endapo wamiliki wa biashara hawana fedha za kutosha kuendesha biashara, huuza asilimia fulani ya biashara hiyo kwa wawekezaji wengine wenye kuvutiwa na biashara, na hiyo huitwa hisa. Njia ya pili ni kupitia hisa. Hisa ni sehemu ya biashara ambayo wamiliki wamekubaliana kuiuza kwa wawekezaji wengine ili kupata fedha kwa ajili ya kuweza kuendesha biashara. Mwekezaji anaponunua hisa za biashara anakuwa amejipatia asilimia fulani ya umiliki ndani ya biashara hiyo, hivyo atapata mgawanyo wa faida inayopatikana katika biashara kulingana na kiasi cha hisa alizonunua. Njia ya tatu ni kupitia soko la hisa. Soko la hisa hutoa nafasi kwa umma kuweza kununua hisa kwenye biashara au kampuni mbalimbali zilizosajiliwa katika soko la hisa. Fedha zinazopatikana husaidia biashara kufanya maendeleo ya biashara zaidi na kukuza biashara. Faida inayopatikana katika biashara hiyo hugawanywa kwa wamiliki wa hisa kulingana na kiasi cha hisa walizonunua. Faida ya uwekezaji wa hisa ni gani? Moja, huwezesha biashara kupata mtaji wa haraka kutoka kwa wawekezaji wengine. Hukuza jina la biashara kwa kuifanya itambulike na jamii kupitia mauzo ya hisa. Tatu, kwa mwekezaji hisa humsaidia kupata sehemu ya umiliki wa biashara. Nne, kupata faida pale biashara inapofanya vizuri. Tano, kukuza thamani ya pesa yako kupitia uwekezaji. Sita, kupata uhuru wa kuuza hisa zako muda wowote katika soko. Hasara ya uwekezaji wa hisa ni kama gani? Moja, hatari ya kubadilika kwa hali ya soko. Hii hupelekea thamani ya hisa kupanda na kushuka. Kwa wamiliki wa biashara, kuuza hisa ni kuuza sehemu ya umiliki wa biashara zao, hivyo hupunguza nguvu ya umiliki wa biashara. Biashara isipofanya vizuri hupelekea wawekezaji kupata hasara. Tumefika mwisho wa somo la ufadhili wa hisa. Asante kwa kuangalia. Ikiwa una maswali, maoni au mapendekezo, yaache hapa chini kwenye sehemu ya maoni. Tafadhali kumbuka kupenda video hii, kushiriki na kujiunga na chaneli yetu ya DigiSomo.